Unaacha kwa sababu ya kitu kilichoingia kwenye mdomo, kwenye meno. Una shida kwenye meno? Unasikiaje jino la mwisho? La kwanza, la kwanza, la pili, la tatu. Upande huu niliokaa hivi. Una jino lenye alama upande huu? Jino la tatu. Hebu fungua kinywa. 1, 2, 3. Tobo. Fungua kinywa. Jino la ngapi? Nimemwambia upande huu. Sio huu. Huu. Hapana jino kabisa hapa. Tatu, hamna jino. Naomba mtu mmoja awe shuhuda wa huu nabii. Njoo. Mtu mwingine wa pili ama wa tatu. Naongea na binti namwambia naona kwanza unapendaga kuimba? Unaimbaga?
Ndio.
Kuna tatizo lilitokea sasa hivi upo vizuri kweli kwenye kuimba kama zamani?
Hapana.
Haya, fungua kinywa chako. Nimesema jino la tatu. Haya, hesabu meno upande wa chini. 1, 2, 3, hamna jino. Mwanamama mmoja ashuhudie. Mwanamama mmoja aje angalie. Ulishawahi kuongea na mimi?
Hapana.
Hujawahi. Ulishawahi kunionyesha kinywa chako?
Hapana.
Mtumishi wa Mungu, ulishawahi kuniletea huyu mtu? Fungua kinywa, hesabu meno. Nimesema jino la tatu. Upande wa huku. 1, 2, jino la tatu lipo? Halipo? Lipo au halipo?
Alipo.
Haya. Ndio kaka. Njoo uone na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Roho wa Mungu yupo kazini. Mungu anaona yote. Huyu binti simjui. Ulishakuja hapa? Ni mara yako ya kwanza. Ni mgeni lakini ona Mungu anapomtendea mambo makuu leo. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili yake. Kuna mambo nayaongea hata yeye mwenyewe hajui. Namuuliza una shida ya jino upande huu, naona jino la tatu. Anaambia hata hajui, ananiambia sijui, lakini halipo jino kabisa, halipo. Tutaomba na Mungu atakusaidia. Nenda kakaa.